Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari mnatufuatilia pale ambapo tunakuwa tunaleta update zetu moja kwa moja kutoka hapa Talent Online TV. Asante, niseme tu karibu na nikuhabarishe kile ambacho nimekuandalia leo, ikiwa ni Januari 11 mwaka 2021. Tunaambiwa Ibenge mguu mmoja Simba, huenda ikawa akatua na kuendelea kuikinoa kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sport Club, lakini pia kurithi ama kuchukua mikoba ya Sven Vandenbroeck. Ni kwamba si mara ya kwanza jina la Jean Florent Ibenge kutajwa kwenye soka la Tanzania. Safari hii anahusishwa kukinoa ama kuinoa Simba baada ya kuondoka kwa kocha Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji. Lakini pia nikukumbushe Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Tufuatilie kule masaa 24 siku 7 za wiki. Naam, ni kwamba Ibenge ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya DR Congo na klabu ya AS Vita ya nchini humo, awali alikuwa akihusishwa na Yanga kabla ya ujio wa Cedric Kaze anainoa timu hiyo kwa sasa. Habari za hivi karibuni ni kwamba hivi karibuni tu Sven aliyeondoka ghafla kwenye kikosi cha Simba kabla ya uongozi wa timu hiyo kutoa tamko la kuachana naye, ikiwa ni muda mchache baada ya kufikisha timu hiyo hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba Ibenge ameibua mvutano ndani ya klabu hiyo kutokana na baadhi ya viongozi kumhitaji, huku wengine wakimtaka kocha Rene Weiler aliyewahi kuinoa Al Ahly. Lakini chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimesema kuwa viongozi wengi wa timu hiyo mawazo yapo kwa Ibenge. Hivyo ni kutokana na historia yake nzuri kwenye mashindano ya kimataifa ikiwemo ligi ya mabingwa Afrika ambapo Simba wametinga hatua ya makundi na wanataka kufanya kweli awamu hii. Anasema kocha ambaye viongozi wanamhitaji kwa sasa ni Ibenge, kama ambavyo unajua mafanikio ya kocha huyo kwenye mashindano anasema kama mnavyojua kwenye mashindano ya kimataifa, hivyo viongozi wanamtaka ili aje atusaidie kwenye ligi ya mabingwa katika hatua hii ya makundi, kwa sababu lengo letu ni kufanya vizuri zaidi msimu huu, kilisema chanzo. Lakini pia Ibenge ambaye ni mzaliwa wa Kinshasa, DR Congo, kwa sasa umri wake ni miaka 59. Lakini pia dili la Ibenge kujiunga na Simba huenda likawa mtelezo kwa uongozi wa klabu hiyo kutokana na kocha huyo juzi Jumamosi mchana kutua uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam akiwa na kikosi cha DR Congo. Ibenge amekuja na kikosi hicho kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Taifa Stars utakaopigwa Januari 12 hiyo kesho mwaka huu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia ujio wa Ibenge unawapa nafasi Simba nchini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo kuweza kumbana na kumalizana naye hapa hapa bila ya kusubiri kumfuata kwao DR Congo. Lakini Sven aibukia kule Morocco. Ni kwamba tu anaondoka Simba. Sven alitaja sababu kubwa ya kuachana na timu hiyo ni kuhitaji kuwa karibu na familia yake, huku akikataa kabisa kuhusu kupata dili lingine. Jana mchana zilizotoka taarifa kwa Mbelgiji huyo amesaini mkataba wa miaka miwili kuinoa FAR Rabat inayoshiriki ligi kuu ya Morocco. Sven anaenda kurithi mikoba yaliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Abderrahim Talib ambaye amefutwa kazi kutokana na matokeo mabaya ya timu hiyo. FAR Rabat katika ligi kuu ya nchini humo wanashikilia nafasi ya 11 kati ya timu 16 ambapo katika michezo mitano waliocheza mpaka sasa wamefanikiwa kushinda michezo mmoja huku wakitoa sare mbili na kupoteza mbili. Wamekusanya pointi 5 na hivyo bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Niseme tu kufikia hapo sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme asante.